Tutaongea kuhusu asilimia na desimali. Asilimia na desimali. Tumeambiwa andika asilimia kama desimali. Andika asilimia kama desimali. Aya, kuna ya kwanza 71, kuna 1, kuna 98, kuna 989, kuna 883, kuna 4, asilimia 4, asilimia 71, hata asilimia 71, 71 juu ya 100. Ukiandika kama desimali itakuwa nini? Itakuwa ni kama zimelainishwa hapa. Sufuri ya kwanza inaenda na hii moja, ya pili inaenda na 7. Unaweka nukta kabla ya. Itakuwa ni 0.71. Hapa kuna 1 juu ya 100. Aya, utafanya nini? Itakuwa ni 0 nukta, kuna 1, 2, alafu nukta hapa. Itakuwa ni 0 kwa sababu hapa hakuna chochote. 0, 1. 98 juu ya 100 itakuwa ni 0.98. Haya, na hapa je, itakuwa ni 989 juu ya 100. Itakuwa itaenda 0 0, alafu hapa 989. Na pia hapa 883 juu ya 100 itakuwa ni 8 8 3, 8.83. Hapa 4 itakuwa ni 0.04. Tunaambiwa andika desimali kama asilimia. Kuna 0.3, kuna 0.52, kuna 4.29, kuna 0, acha niandike nambari kwanza, 0.6, 0.11, 3.57. Haya, hapo utaandika 3 juu ya 10, 52 juu ya 100, juu ya 100. Haya, sasa hii iko juu ya 10. Tukitaka asilimia tunafanya nini? Tunaweka asili ikiwa ni 100. Asili ni 100. Asili, namba asili. Ha? Sio namba asili. Asili ni 100. Namba asili inamaanisha kitu tofauti. Asili ni 100. Hapa utakuwa umezidisha na 10. Pia ya juu zidisha na 10 itakuwa 30. Ha? Andika kama asilimia itakuwa ni asilimia 30. Hii ishawekwa kwa njia, kwa muundo ambayo inaweza tumika kuandika asilimia. Itakuwa ni 52, asilimia 52. Hapa itakuwa ni 4 2 9, asilimia 4 2 9. Ikiwa hivyo, nambari ambayo iko juu ya 100 watu unaiandika vivi hivyo kama asili. Hapa kuna 6 juu ya 10, kuna 11 juu ya 10, juu ya 100. Kuna i juu ya 100. Hapa ni 100, utakuwa umezidisha na 10, utakuwa umezidisha hapa ya juu na 10, itakuwa ni 60. Utaandika asilimia 60. Unasema i, alafu unasema i kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza utasema You will say 60%. Kwa Kiswahili huwezi sema hivyo, utakuwa umekosea. Haya, hapa itakuwa ni asilimia 11. Hapa ni asilimia. Haya, hapa andika, tunaambia andika zaidi ya, chini ya au usawa na. Kuna 6.58, kuna 99, asilimia 99, asilimia 65 na hapa 1.9. Haya, badilisha kwanza iwe kwa njia ya asilimia au njia ingine. Badilisha zifanane. Unaweza badilisha hii ya juu itafanyisha zote ziwe asilimia. Itakuwa ni 658 juu ya 100. Itakuwa asilimia 658. Hii ni zaidi ya hii, iko zaidi kuliko hii. Haya, hapa tubadilishe iwe namba sehemu. Iwe inajulikana kama nini? Inajulikana kama desimali, iwe desimali. Nilikuwa nimesahau. Hapa itakuwa 1.9, hapa itakuwa ni 0.99. Haya, gani ndo kubwa? Angalia nambari ya kwanza. Hii ndo kubwa. Hii ni pungufu kuliko hii. Utaandika nini? Pungufu. Au ni chache kuliko, au ni ndogo kuliko, au ni iko chini ya hii. Unaweza sema, unaweza tamka kwa, unaweza tumia manjia kadhaa kutamka. Kupeana maana. Ni kupeana maana. Haya, hapa tunaambiwa ndege huchukua. Ndege huchukua asilimia 65 ya siku kusafirisha watu kila siku. Andika kama namba sehemu kwa muundo rahisi. Itakuwa ni 65 juu ya 100. Gawa 5 gawa 5. Itakuwa ni 13 juu ya 20. Hii ndo ukiandika kama namba sehemu kwa muundo rahisi itakuwa hivyo. Ukiandika kama desimali itakuwa 0.65. Katika taifa misitu zimechukua asilimia 36 ya ardhi. Utaandika 36 juu ya 100. Uandike kama desimali, kama desimali itakuwa 0.36. Andika kwa muundo rahisi itakuwa ni gawa na 4 iwe 9, gawa na 4 iwe 25. Umeweka kwa muundo rahisi. Unaweza sema 0.36 ya ardhi kwenye taifa ni misitu. Hapa tunaambiwa ripoti inasema manyumba tatu kwa 5 katika miji za taifa tunaweza sema hazijafikia usanifu ambao unatakikana, ambayo inatakikana. Unaweza sema ambayo inatakikana, ambao unatakikana. Hapa utaandika 3 juu ya 5, Badilisha ili wa 100. Zidisha na 20, zidisha na 20. Iwe 60. Haya, hii andika kwa kama desimali itakuwa 0.6. Haya, itakuwa ni manyumba ngapi hazijafikia usanifu inatakikana? Asilimia 60 hazijafikia. Na hiyo ndio jibu. Asanteni, wacha leseni iishe hapo.